Sisi tumeingia mkataba na Azam. Chombo chochote ambacho kinataka kutangaza kinatakiwa kikaone Azam. Azam ndo watakuwa. Kwa hiyo kama tunashukuru kama kuna taarifa kwamba kuna chombo ambacho kinaonyesha bila wenyewe Azam kuwapa kibali, nao pia wataingia kwenye mkumbo huu.
Kama alivyozungumza President ni kwamba wenye rights ni wenye rights tu, na chochote ambacho kinakwenda nje ya wale ambao wamepewa haki kinakuwa ni kinyume. Na sasa hivi teknoloji hii inayotumika ndio inazidi kupotosha hali nzima. Kwa hiyo hata kwa upande wa YouTube utumizi wowote ambao utakuwa umechukua kwa kweli ni kinyume cha makubaliano yaliyopo. Na mimi nichukue nafasi hii kushukuru TFF kuingilia kati jambo hili kwa sababu linaathiri sana na athari yake ni kubwa na inafika katika kiwango kikubwa cha kuzorotesha mfumo mzima wa maendeleo ya mpira nchini. Kwa hiyo tunabaki pale pale kwamba kama utakuwa na jambo lolote ambalo ungependa, ni vizuri kuzungumza na sisi, lakini kwa haraka haraka tu ni kwamba unakwenda kinyume cha kile ambacho kimekubalika kati yetu sisi Azam na TFF ambao ndio owners wa content hii.